Hamjambo? Jina la kitabu chetu Maisha ya Mizani. Yaliyomo. Ukurasa wa 4, uzito. Ukurasa wa 6, kulinganisha uzito kwa kunyanyua vitu. Ukurasa wa 8, kupima uzito. Ukurasa wa 10, kupima uzito kwa vipimio rasmi. Ukurasa wa 12, vizio vya uzito. Ukurasa wa 14, miligramu, gramu au kilogramu. Ukurasa wa 18, sehemu zinapotumika mizani. Ukurasa wa 20, faida za kupima uzito. Ukurasa wa 29, chemsha bongo. Ukurasa wa 30, mazoezi. Ukurasa wa 32, faharasa. Uzito. Ukienda dukani kununua unga, unamwambia muuza duka, nipimie unga kilo 1. Mara mteja mwingine anakuja anasema, nipimie dengu nusu kilo. Umewahi kujiuliza kilo 1 au nusu kilo ina maana gani? Je, kwa nini tunapima vitu? Tunapima vitu ili kujua uzito wake. Uzito ni uzani wa kitu, yaani ni kiasi gani kitu ni chepesi au kizito. Vitu vyenye uzito mbalimbali.
Rafiki yangu, ndoo ipi ni nzito?
Ndoo A ni nzito kuliko ndoo B.
Hatuwezi kulinganisha uzito kwa kuangalia kwa macho. Kulinganisha uzito kwa kunyanyua vitu.
Sasa thibitisha jibu lako kwa kunyanyua ndoo A na ndoo B.
Du! Ndoo B ni nzito kuliko ndoo A. Kumbe hatuwezi kujua uzito wa kitu kwa kutumia macho tu, mpaka tunyanyue.
Uzito hautegemei ukubwa wa kitu.
Hebu tazama vitu hivi. Vyote vina uzito sawa.
Ndiyo, lakini vina ukubwa tofauti.
Vitu hivi vina ukubwa tofauti, lakini uzito sawa. Kupima uzito. Tunaweza kupima uzito wa kitu kwa njia mbili: kwa kukisia na kwa kutumia vipimo rasmi.
Kupima kwa kukisia.
Je, kwa kunyanyua au kubeba vitu tunaweza kukisia kiasi cha uzito?
Ndiyo.
Fundi anakisia uzito wa tofali. Wakati mwingine si lazima kupata uzito halisi wa kitu. Kwa hiyo kukisia uzito kunafaa. Wakati mwingine ni lazima kupima. Mama hupima uzito wa unga au mchele kutoka kwenye ndoo au gunia kwa kukisia. Pia mama hukisia kiasi cha chumvi kwenye chakula. Kupima uzito kwa vipimio rasmi.
Tutajuaje uzito halisi wa kitu?
Tutajua uzito halisi kwa kutumia mizani. Mizani hutupa vipimo vya uzito.
Aina mbalimbali za mizani. Kuna mizani za aina nyingi. Umewahi kuona mizani ipi kati ya hizi? Vizio vya uzito.
Eti tumbili, vizio vya uzito ni vipi?
Ni rahisi. Kuna miligramu, gramu na kilogramu.
Vizio vya uzito vinavyotumika zaidi ni miligramu, gramu na kilogramu. Vifupisho vya vizio vya uzito. Vizio vya uzito vinaweza kuandikwa kwa kifupi. Miligramu huandikwa mg. Gramu huandikwa G. Kilogramu huandikwa kg.
Je, vizio hivi vinahusiana?
Ndiyo, vinahusiana.
Kilogramu moja ni sawa sawa na gramu 1000. Gramu moja ni sawa sawa na miligramu 1000. Miligramu, gramu au kilogramu.
Eti tumbili, ni wakati gani tunatumia gramu, miligramu au kilogramu?
Vitu vyenye uzito mdogo sana, kwa mfano dawa za vidonge, tunatumia miligramu.
Dawa hupimwa kwa miligramu. Vitu vyenye uzito wa kiasi tunatumia gramu. Vitu hivi hupimwa kwa gramu.
Vitu vizito zaidi hupimwa kwa kilogramu. Gunia la mchele na sukari hupimwa kwa kilogramu. Watu pia hupimwa kwa kilogramu. Vitu vingine vinavyopimwa kwa kilogramu. Vitu hivi hupimwa kwa kilogramu. Sehemu zinapotumika mizani. Mizani hutumika sehemu mbalimbali kama vile dukani, hospitalini, sokoni, maghalani na michezoni. Dukani, sokoni, hospitalini. Faida za kupima uzito.
Kwa nini tunapima uzito?
Kuna faida nyingi za kupima uzito.
Tunapima uzito ili kujua: ya kwanza, thamani ya kitu, bei ya kitu. Ya pili, maendeleo ya kiafya. Ya tatu, kulinganisha vitu. Ya nne, kutimiza kanuni mbalimbali za uzito kama vile michezo. Ya tano, kufanya maamuzi. Ya sita, usalama. Ya saba, kuzuia udanganyifu. Ya kwanza, tunataka kujua thamani au bei ya kitu. Bidhaa hupangiwa bei kulingana na uzito. Ya pili, kujua maendeleo ya afya zetu. Tunapima uzito wa mtoto kila mwezi ili kufuatilia maendeleo ya afya yake. Uzito usipoongezeka, afya ya mtoto huwa ina matatizo, na uzito mkubwa kwa mtoto pia husababisha madhara. Ya tatu, kulinganisha vitu na kufanya uamuzi.
Punda huyu ana uzito wa kilogramu 170 na gunia la mahindi lina uzito wa kilogramu 250. Punda huyu hawezi kulibeba gunia hilo kwa kuwa gunia ni zito zaidi kuliko uzito wa punda.
Ya nne, kutimiza kanuni mbalimbali. Mtu huyu ana uzito wa kilogramu 60. Anaweza kumeza vidonge vya Panadol vyenye miligramu 500 kwa mara moja kwa sababu uzito wake unamruhusu. Daktari humpima uzito mgonjwa kabla ya kumwandikia dawa. Usitumie dawa bila ya ushauri wa daktari. Ya tano, kujua uzito wa wachezaji.
Je, mabondia hawa wanaweza kupambana?
Ndiyo, mabondia hawa wanaweza kupambana kwa kuwa uzito wao unalingana.
Ya sita, usalama. Ndege ikizidisha uzito inaweza kuanguka. Ya saba, kuzuia udanganyifu. Usipotumia mizani unaweza kufanyiwa udanganyifu. Ya nane, usalama wa barabara. Uzito wa magari ukizidi, barabara zitaharibika. Pia inaweza kusababisha ajali. Chemsha bongo. Vipande vya mawe na usufi vilipimwa katika mizani kama inavyoonekana hapo chini. Kilo ipi ni nzito zaidi?
Nadhani kilo ya mawe ni nzito zaidi.
Ha ha ha! Kilo ni kilo, zote zina uzito sawa.
Mazoezi. La kwanza. Winchi ilikuwa na uwezo wa kunyanyua kilogramu 200 kwa mara moja. Ikiwa winchi hiyo ilinyanyua uzito huo mara sita, je, winchi ilinyanyua kilogramu ngapi? La pili. Baro lina uwezo wa kubeba udongo wa kilogramu 60. Abdul ana pauro lenye uwezo wa kuchota kilogramu 2. Je, Abduli atachota pauro mara ngapi ili kujaza baro hilo? La tatu. Faki alinunua pakiti mbili za sukari. Ikiwa kila pakiti ina gramu 500, Faki alinunua kilo ngapi za sukari? La nne. Biubwa alipewa zawadi ya tende gramu 1000. Tende hizo ni sawa na kilogramu ngapi? Faharasa. B O N D I A. Bondia, mtu anayecheza mchezo wa ngumi au ndondi. K I P I M O. Kipimo. Kitu kinachotumika kukadiria uzito, urefu au ujazo wa kitu. U Z A N I. Uzani. Uzito wa kitu unaopatikana baada ya kupimwa kitu chenyewe.